Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTV Tanzania. Tuna mambo mazuri pale tunatupia kila siku, kila wakati, kila muda. Tembelea hapo kwenye mambo yetu yani. Yeah.
Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, kama mnavyoona huyu ni mzee wetu ambaye anaishi maisha ya shida kweli kweli. Anaishi kwenye kibanda ambacho kuna msamaria mwema ambaye aliamua kumsaidia kwamba apate hifadhi, na hapa yupo takriban kama miaka 8 hivi. Kuna msamaria mwema ambaye aliamua kumsaidia. Kwa hiyo mzee wetu kama mnavyoona hapa ndo sehemu ambapo mzee wetu anapumzika. PTV Tanzania tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza naye changamoto mbalimbali ambazo anakutana nazo. Tufahamu kwamba lengo kubwa la PTV Tanzania ni kufika sehemu mbalimbali kuzungumza na watu mbalimbali ambao wana shida kwenye maisha yao.
Mimi naitwa Maisha Hassani.
Maisha sana.
Ni mlemavu wa viungo.
Aha. Ulizaliwa hivi hivi ama ulizaliwa ukiwa mzima kabisa?
Na ulemavu wangu mimi nilizaliwa nikiwa mzima kabisa. Ila ni baadaye kama miaka kama 8 hivyo 9 nikapata na ugonjwa wa paralysis. Kwa hiyo nilipopona tena sikuweza tena kutembea. Nikaambukia kwenye ulemavu wa miguu kama hivyo unavyoniona.
Aha. Kwa hiyo ulizaliwa mzima kabisa.
Nilizaliwa mzima kabisa, nimewahi kutembea.
Pole sana.
Asante.
Sawa, lakini tufahamu wewe ni mkazi wa Magomeni Kagera hapa Dar es Salaam ama tu ni umetoka mkoani umekuja hapa mjini?
Mimi nimetoka mkoani nimekuja hapa mjini. Sio mzaliwa hapa mjini, nimetoka mkoani nimekuja hapa mjini. Na mjini nimekuja mwaka 1992. Na maisha yangu yote yalikuwa hapa hapa Kagera kama unavyoniona.
Kwa hiyo tangu 92.
Tangu 92 nilikuwa hapa Kagera.
Sawa sawa. Labda wewe nyumbani ni wapi? Mkoa gani?
Mimi nyumbani bwana, mkoa wa Lindi.
Aha.
Wilaya ya Kilwa, mkoa wa Lindi.
Kwa hiyo umetoka Lindi.
Nimetoka Lindi. Lakini Lindi yenyewe Lindi vijijini.
Sawa. Na ya, turudi hapo kidogo. Ulikuja hapa mjini mwaka 92. Labda ulikuja kwa nani? Hebu tufahamu kidogo hapo.
Hapa mjini mimi nilikuja kwa ajili ya ndugu zangu. Kama unavyoona ndugu zangu wapo. Lakini kutokana na ugumu wa maisha nikawa na mimi bora nijitenge na mimi nitafute cha kwangu, kwa sababu kuliko kung'ang'ania mali za ndugu, kwa sababu dakika za mwisho ndugu anaanza kuona kwamba nime kama mzigo fulani hivi nao hapa, hauna msaada wote kwangu mimi. Kwa hiyo hali yalitokea kwangu, na baada ya mwisho baada ya kuona kwamba nanyanyasika sana, kaona bwana mimi ningatuke ili niweze kuangalia maisha yangu. Lakini hata hivyo kwamba sikuweza kupanga kwa muda, lakini nilijaribu kusaidiwa na watu tofauti tofauti, maana nimekaa hapa, nimekaa hapa. Dakika za mwisho kama jamaa ndio kanihifadhi kama unavyoniona hapa, ndio mpaka sasa hivi nipo hapa.
Sawa. Na hapa Magomeni Kagera, hii nyumba ambayo unaishi ni ya nani?
Hii nyumba naishi ya jamaa mmoja anaitwa Ibrahimu au Baba Hawa. Ndio mwenye eneo hili hapa, na kwa sababu mwenyewe alikuwa akai hapa, sasa akaona kama mimi njoo kama nikalipa kama ni hifadhi tu nikae kwa muda, lakini mwenyewe atapoamua kujenga basi itabidi nitakuwa sina jinsi ya kusema labda mimi ning'ang'anie hapa, hapana, kwa sababu mmoja ya hifadhi tu kanisaidia, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu kwamba ambariki kwa lile alilofanya kwangu mimi.
Sawa. Ni ndugu yako ama hakuna ndugu wowote?
Sio ndugu yangu, yeye tumekutana tu mjini, na mjini tumekutana kama yani yeye akanifanya kama ndugu na mimi nimefanya kama ndugu, kwa sababu moyo wao nao kwa kumfanya kama mimi kwa ndugu yake.
Sawa sawa. Sawa. Mwenye nyumba labda ni kabila gani?
Mwenye nyumba ni mtu wa Singida. Hawa nani? Mnyiramba.
Ambaye alikupa hifadhi hii.
Mnyiramba.
Mtu wa Singida.
Mtu wa Singida.
Na hakuna mahusiano yoyote kabisa wala undugu wowote na wewe.
Tumekutana tu mjini, lakini kwa sababu ya moyo wake wa huruma na kwa sababu tumezoeana kupita kiasi, basi tumekuja kama undugu, ndio undugu wa undani kabisa.
Na huyo Mnyiramba.
Na huyo Mnyiramba anaitwa Ibrahimu au anaitwa Baba Hawa.
Baba Hawa.
Baba Hawa.
Ndio aliweza kustiri hapa.
Na mke wake anaitwa Sakina.
Ndio amekupa hifadhi.
Kwanza nawashukuru sana kwa sababu wote lao moja kuhusu mimi. Napokuwa na shida kwa mfano kama vile bwana sina kitu bwana, basi naanza kanusha hata 5,000 10,000 la kula. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kweli, na Mwenyezi Mungu ambariki kweli. Jinsi anavyonijali kama ndugu yake wa damu.
Sawa sawa. Mzee wangu pole sana.
Asante naye.
Unasemaga hujafa hujaumbika.
Muone sasa kweli kabla hujafa hujaumbika kweli.
Labda hiyo baskeli ya miguu mitatu ni nani ambaye alikununulia?
Hiyo basikeli ya miguu mitatu bwana, kuna wafadhili tofauti tofauti. Hiyo hapo nilipata mwaka juzi. Kuna mama mmoja hivi anaitwa Mama Liama. Kuna mwana mmoja hivi msanii filamu za michezo michezo hivi anaitwa Mama Liama. Mama ndio alifanya mipango hiyo ya basikeli ndio nikapata. Sasa sijui kamba yeye mwenzangu na yeye alijaribu kuongea na wadau tofauti tofauti. Unajua ngombe kuna wadau. Kuna wadau tofauti tofauti. Mama aliona ninavyoteseka. Na akamfuata mdau ambao anamjua, bwana kuna mwanangu kuna moja mbili tatu. Yuko hivi na hivi na hivi na sawa. Kwa kweli wewe jamaa akamsikiliza yule mama, akaniletea basikeli ndio natumia sasa hivi.
Sawa, watazamaji wanatamani sana kufahamu wewe ni mwanaume, si ndio mzee wangu?
Ndio.
Vipi sasa mzee wangu, umeoa ama tu ndo mke huna?
Mimi bwana sijaoa, ila wakati niko jijini niliweza kuishi na msichana mmoja hivi, lakini baada ya kuona maisha magumu ya kijijini kabidi niachane naye na mimi nikaja mjini. Kwa hiyo nikamwacha kijijini.
Sawa sawa.
Lakini mpaka kufika hapa mjini hapa bado sijabahatika kuoa, na kutokana na kuwa kwenye changamoto yenyewe bado sijakuwa vizuri kwa ajili ya kusema kwamba sasa hivi nitakuwa na mke ili niweze kutulia. Unajua tena maisha ya mjini hapo mwanamke asipopata kula siku moja tu tayari stress zinaanza, mara hivi na hivi tena. Na kwa majanga na kwa mtihani kwa hiyo si unajua mwanangu.
Sawa sawa.
Na kwa changamoto kwa wanawake.
Lakini wanawake kuna muda mwingine unaongea nao.
Kwa naongea nao, wananisikiliza, tunaelewana nini. Huwezi kukaa tu hivi hivi.
Yeah.
Unajua mwanangu.
Sawa sawa. Sawa, kwa hiyo wanakuelewa kabisa.
Ananielewa. Waga ananielewa. Na sana kukuelewa kwenyewe kwamba wewe na mzigo. Kwa na chapani anapokuelewa, lakini hivi hawezi kukuelewa. Bana na 200 hapa mwanangu, na mimi tufanye mchakato ya fresh, mnaelewana, mnaongea fresh.
Haujapata yule mwanamke wa kuweza kuishi naye kabisa?
Bado sijapata mwanamke wa kuishi naye. Sema na mpango wa kusema kwamba nitapokuwa na maisha kidogo fresh. Huwezi kujua kwamba lini utapata. Lakini sasa madakika za mwisho inabidi uwe na majukumu kama hivyo. Pambane umpate mwenzio ambaye mtakaelewana. Basi mweze ili muweze kuishi.
Sawa sawa. Mzee wangu, naona kuna jiko. Hili ni jiko ambalo unatumia kupikia?
Jiko natumia kupikia hili.
Hebu bwana kameramani, hebu mulika na jiko hili, unaweza kutumia ujanja wote hapo ili mradi watazamaji waone. Mtazamaji, ni kwamba hili ndio jiko ambalo mzee wetu analitumia kwa ajili ya kuandaa vyakula mbalimbali kwenye sehemu ambayo anaishi hapa. Mzee wangu, jiko linaonekana ni jiko ambalo limechoka kweli kweli, mzee wangu.
Jiko limechoka sana, majiko yenyewe ya udongo haya. Hapa niligonga kidogo sufuria lilitokea hapa. Kama ngonyoka, lakini hata hivyo itanisaidia. Najua jinsi gani ya kupika.
Labda kwa mara mwisho kupika ni lini? Kwa sababu naonekana mzee wangu ulipika siku nyingi kweli.
Mwisho jana nimepika kwa ajili ya daku.
Jana.
Jana nimepika kwa ajili ya daku. Tunaona mimi hiyo hapo pametaga mazagazaga hayo hapo nini.
Sawa, tutamulika baadaye.
Hayo mazagazaga na sufuria zipo hapo.
Sawa sawa. Sasa mzee wangu wana, tumeona kuna wanamuziki mbalimbali ambao wamekuwa wakisaidia watu. Tumeona kama Diamond Platnumz amekuwa akisaidia watu, Harmonize amekuwa akisaidia watu na wasanii wengine ambao huwa wanawasaidia watu mbalimbali wenye uhitaji. Labda wewe mzee wangu, huu unatamani mwanamuziki gani ambaye unatamani akusaidie?
Ukisema mwanamuziki gani natamani akusaidia na kwa changamoto. Kwa sababu kila mwanamuziki anaweza kukusaidia. Kwa mfano kama Diamond anaweza anasaidia sana watu, lakini kumpata kwake inakuwa ngumu kwa watu kama sisi, labda itokee zale. Na kama Harmonize vile vile anaweza akatamani akusaidie, lakini kumpata kwake kwa mimi hapa inakuwa ngumu, kwamba nijue kwamba nimpate wapi, anapatikana vipi na staili gani. Yaani kupata kwake inakuwa changamoto vile vile.
Kwa sababu muda mwingi sana wanamuziki wanatembea na mabouncer.
Wanatembea na mabouncer. Huwezi kumpata na huwezi kumsogelea tu. Huwezi kumsogelea kwa labda mwenyewe tu amue tu, kakukuta labda barabarani hivi. Kaona wewe mwenyewe kaguswa labda amekuona, anaweza kafanya vile. Au labda kwenye show zake, labda ameacha show labda hadharani amekwenda pale. Na hata hivyo kumsogelea kwake inakuwa ngumu kwa sababu mpambe ana nguvu kuliko yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe anaweza kumwambia mwacheni mpe apite, lakini kwa sababu tunaona hata katika viongozi wa Viongozi wa serikali, Magufuli kata anamsaidia mlemavu pale Ubungo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Baadhi ya wapambe walimzuia yule mlemavu asimsogelee Magufuli. Lakini Magufuli pale akamwambia mwacheni huyo. Kweli akamwacha wewe, akaenda kwa Magufuli, akajaribu kuongea naye mwenyewe na Magufuli akamuelewa. Na kweli alipata. Lakini inakuwa changamoto kukutana na watu kama wale.
Kusaidia.
Natamani wasogelee kwamba unaposikia wana Diamond labda anatoa misaada au Harmonize si nani anatoa misaada. Natamani kwamba uende umsogelee, lakini sasa huwezi kumjua kwamba wapi anapatikana na anapatikana kwa staili gani, na ukifika pale kwamba utampata kwa staili gani. Inakuwa ngumu sana kumpata.
Sawa sawa. Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, kama mnavyoona, huyu ni mzee wetu ambaye anaishi maisha ya shida kweli kweli. Anaishi kwenye kibanda ambacho kuna msamaria mwema ambaye aliamua kumsaidia kwamba apate hifadhi, na hapa yupo takriban kama miaka 8 hivi. Kuna msamaria mwema ambaye aliamua kumsaidia. Kwa hiyo mzee wetu kama mnavyoona hapa ndo sehemu ambapo mzee wetu anapumzika. PTV Tanzania tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza naye changamoto mbalimbali ambazo anakutana nazo. Tufahamu kwamba lengo kubwa la PTV Tanzania ni kufika sehemu mbalimbali kuzungumza na watu mbalimbali ambao wana shida kwenye maisha yao. Mzee wangu, tumezungumza vitu vingi sana, labda ikitokea sasa mtu akihitaji kukusaidia,
Kama ataweza kunisaidia hata bajaji ya kuweza kunitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine, na hata hivyo kupata, nitafanya chombo cha kubebea abiria ili na mimi nipate riziki ya kupitia ile chombo ya bajaji.
Sawa sawa. Kwa hiyo kama akitokea mtu akukusaidia kutafutia bajaji.
Bajaji hii basi atakuwa ameniokoa katika maisha yangu. Yaani nitamshukuru kwa kupita kiasi, kwa sababu bajaji itakuwa tayari ashaniwezesha kwamba ili niweze kupata riziki ambayo ile ninaweza nikategemea kwamba muda wote napata.
Sawa sawa. Unaweza kuendesha bajaji?
Bajaji naweza kuendesha. Bajaji kuendesha naiweza. Sema ndio hivyo tu, changamoto kwa ambacho sina, lakini bajaji kuendesha naweza.
Sawa. Basi mtazamaji, ni kwamba kama mnavyomuona hali ya mzee wetu sio nzuri. Mzee wetu bwana anaishi maisha magumu kweli kweli, na hapa ndio sehemu ambapo kuna msamaria mwema ameweza kumstiri ama kumhifadhi maeneo haya. Kwa hiyo PTV Tanzania tumefika hapa kuweza kuzungumza naye. Bila shaka umemsikia alichoongea, changamoto mbalimbali anakumbana nazo ameweza kuongea hapa, na anasema kwamba endapo kama kuna mdau yoyote au msamaria yoyote ambaye anaweza kumtafutia usafiri kama bajaji, basi na yeye angalau awe anapaki kijiweni kwa ajili ya kutafuta chochote kile. Kwa hiyo mambo yaweze kwenda sawa na aweze kuendesha maisha yake. Sasa uweze kutaja namba zako za simu. Mzee wetu, sasa unaweza kutaja namba zako za simu kwa mtu yoyote ambaye anaweza kuguswa na shida yako au changamoto zako hizi aweze kukusaidia. Karibu.
Asante. Namba ya simu natumia sana ya Tigo 0713 39 27 87, 0713 39 27 87.
Sawa.
0713 39 27 87.
Sawa sawa. Labda jina ni nani, ili kama mtu akituma labda salio lolote ama kiasi chochote cha pesa, labda jina litokee nani?
Jina litatokea Maisha Hassani.
Aha.
Maisha Hassani Lifuna Mwanja.
Sawa
sana, najua Maisha Hassani. Ndio inatumika kwa jina Maisha Hassani.
Sawa sawa. Basi mtazamaji, ni kwamba tulikuwa tukizungumza na mzee wetu Maisha Hassani ambaye amezungumza changamoto mbalimbali ambazo anakumbana nazo kwenye maisha yake, na ametaja namba zake za simu kwa yule ambaye atakuwa ameguswa, basi itakuwa vyema aweze kumsaidia chochote. Unasema kwamba saidia mtu na wewe ipo siku utasaidiwa. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, lakini pia kuna watu wengine ambao wanateseka, wanatamani PTV Tanzania tuweze kufika popote walipo, tuweze kuzungumza nao. Basi na sisi tutaweka namba zetu za simu hapo. Kama una shida ama tatizo kama alilonalo mzee wetu, unaweza kututafuta, namba zetu tutaziweka hapo, ili na sisi siku moja tuje kwako popote ulipo tuweze kuzungumza na wewe. Asante.
Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTV Tanzania. Tuna mambo mazuri pale tunatupia kila siku, kila wakati, kila muda. Tembelea hapo kwenye mambo yetu yani. Yeah.